Tutahitimisha hotuba yetu kwa maneno ya Imam Shafi rahimahullahu ta'ala, anasema: man taraka salat mutaammidan hatta yakhruju min waqtiha fahuwa kafirun, yule mwenye kuiacha sala kwa makusudi. Vijana wenzangu, wazee mnaokaa kwenye vijio vya kahawa, vijio vya mipira, mwenye kuiacha swala kwa makusudi mpaka muda wake wa swala ukapita, alafu ndio unakuja kuswali. Tuelewane, muda wa swala umewacha mpaka umepita, kisha ndio nimepitwa na swala. Fa anta kafir, kwa maneno ya Imam Shafi, fa huwa kafir, mtu huyu ni kafir. Ndugu zangu katika imani, ilam, tambueni, zindukeni, anna salata, hakika ya sala, awwal ma tuhasabu bihi abdu yawm alqiyama. Tambueni, hakika ya sala ndio jambo la kwanza atakalohesabiwa mja siku ya Kiyama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Swala yako ndio jambo la kwanza utakalohesabiwa na Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama. Hutoanza kuhesabiwa mali uliyoikusanya, hutoanza kuhesabiwa matendo unayoyafanya, hutoulizwa lolote, ila jambo lako la kwanza kabisa utakalohesabiwa ni swala. Swala yako ikiwa sawa, basi imekuwa ni salama kwako. Hii swala ikiwa ndio hizo swala za kuibaiba hizo, za kudonoa, za kinafiki, maana mtu anataka swali haraka haraka, bwana swali inarefusha sana, tuswali haraka haraka. Unaswali haraka haraka, unakimbilia kwenye vijio vya mpira, vitakunufaisha nini ya akhi? Swala haraka haraka, unaenda kukaa nje unasengenya watu. Swala haraka haraka, unaenda kuangalia makalio yanayopita huko nje, unapata faida gani? Mwenye kuiacha swala siku ya Kiyama atafufuliwa pamoja na Firauni, pamoja na Karun na Hamana. Hawa ndio watakaofufuliwa nao, na Ubay ibn Ka'b ndio watakaofufuliwa nao siku ya Kiyama, kwa itifaki ya wanazuoni. Firauni alijiita Mungu, wale wamejitukuza kwamba vitu wamepata kwa uwezo wao. Huyu kamkufuru Allah, unakuja kufufuliwa na watu shanadidul kufur kwa ajili ya kuiacha swala ambayo ulikuwa una uwezo wa kuiswali. Zindukeni ndugu zangu katika imani, uhai ni wa muda mdogo sana na ni pumbao lenye kudanganya, na muda mchache uhai unaisha. Uhai ni kama switch, unabonyeza inawaka, unabonyeza inazima. Ndio uhai wetu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ij'alna mimman yuqimu salata. Rabbana ij'alna mimman yuqimu salata. Qumu ila salatikum yarhamukumullah wa aqimus salat.